Karibu tena katika sehemu hii. Kama vile kichwa kinavyosema, jinsi mafunzo ya Muhammad yanavyoleta taharuki na chuki na maafa ulimwenguni. Akamtuma bwana mmoja Khalid ibn Walid aliyekuwa akijulikana sana kwa sifa mbaya tu wakati wa Muhammad akiwa hai, yani sifa yake ilikuwa kuteka watu nyara na kuua. Waislamu akimjua kuwa ni mnafiki mkubwa, lakini Abubakari alimheshimu sana na mwisho akamchagua kuongoza jeshi kwenda kupambana na jeshi la Musailama. Na zaidi Abubakari alimtumia sana kuteka miji ya Wakristo. Haya, angalia hata Wakristo wamefanya nini? Yaani watumia huyu jamaa jemedari huyu kuteka miji ya Wakristo sehemu mbalimbali. Mwisho Musailama aliuawa na jeshi la Khalid ibn Walid. Tuendelee. Mwaka wa 12 H 634. Hii ni baada ya miaka miwili Muhammad kufariki, maana Muhammad alifariki Juni 8 mwaka 632. Na wengi wale walikuwa wametoka katika Uislamu waliuawa. Hebu sikiza. Wengi waliokuwa wametoka katika Uislamu waliuawa, wengine waliuliwa vibaya sana tena sana. Ukisoma historia ya Uislamu bila haraka, hata baada ya Muhammad kufariki, utaona ya kutisha sana. Maneno hayo yanatoka kitabu gani? Kinatoka kitabu hichi kinaitwa Alibidaya wa Nihaya cha Ibn Kathiri. Huyu Ibn Kathiri ni msomi mkubwa sana na swahaba huyu ambaye ni juzuu ya ngapi? Juzuu ya 7, ukurasa ngapi? Ukurasa wa 63 na ukurasa wa 78, chapa ya 14 H 2007 AD Misri. Haya, niambie vile watu walipitia mateso kwa sababu ya Bwana Muhammad. Ai jamani, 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 dini hii ya Kiislamu. Haya, angalia. Kuna hichi kisa hiki ambaye wasomi wengi wa Kiislamu, hasa wasomi watanielewa, hawa wadogo watabaki matusi, hujui, kafiri, njaa, sijui nini nini, kama kawaida yenu tu. Na hii haitazuia ukweli. Msiambiwe, hii ni Korani, ni kitabu chenu. Hii ni hadithi ya bwana mmoja akaitwa Zaid bin Haritha. Huyu alikuwa ni mtoto wa kupanga wa Bwana Muhammad. Na ukawa kuna msichana mrembo sana anaitwa Zainabu bin Jahsh. Huyu mtoto alikuwa ni Muafkast. Sehemu moja ya mzazi wake ni Mwarabu na sehemu moja ni Myahudi. Msichana alikuwa ni chuma, mrembo, kichuna, slay queen. Hii hadithi ukisoma katika vitabu mbalimbali, maana mimi ni msomi nachunguza huu na huku kitabu hichi nalingania. Tono msichana vile alikuwa ni mrembo sana. Muhammad alikuwa akimtamani kisirisiri, lakini Muhammad anashindwa itakuwaje. Muhammad kilichobidi alitoa amri katika sura Zab, yani 30 na ngapi? 33 aya yake 36. Muhammad akatoa amri aolewe na huyu mtoto wake wa kupanga Zaid bin Haritha. Lakini huyu msichana yeye alikataa kwa sababu yeye alikuwa anatoka sehemu ya wasomi, sehemu tajiri, na huyu Zaid bin Haritha alikuwa ni mtumwa. Ndio baada ya hapo mtumwa wa Bi Khadija, ndio baada ya hapo Muhammad akampenda, akamuomba Bi Khadija amfanye mtoto wake wa kupanga. Basi Muhammad kwa kuwa msichana mrembo, badala aende direct, yeye anaenda indirect. Anasema Zaid bin Haritha ndo amuoe. Kule msichana akakataa. Akasema vipi? Akasema yeye anatoka katika familia yenye heshima hizo leo na mtumwa. Lakini Muhammad akadai katika ile aya yake inafuata ya 37. Qur'an sura ya 33 aya yake ya 36, Muhammad anatoa amri aolewe. Lakini huyu msichana anapokataa, Muhammad anadai, anasema atakayekiuka kauli ya Allah na mtume itakuwa ni mbaya ama ni dhambi. Ule msichana aliposikia hivyo basi akaogopa, akaona ni mambo ya Allah na mtume, akaamua aoe na Zaid bin Haritha. Baada ya kuoana, Muhammad hakubanduka kwenda kule kila mara kumtembelea yule msichana wakati Zaid bin Haritha ama mume wake hayuko, akimsifu urembo wake na vile mzuri. Ndio siku moja Muhammad unaambiwa alienda kule akamkuta yule msichana peke yake, atashaoga yuko kule chumbani anabadilisha nguo. Muhammad alisukuma tu mlango na akaingia ndani. Lakini yule msichana unaambiwa kusoma vitabu vile kama ameumbika, alikuwa ameumbika kweli. Muhammad alikuwa hapo ndio kuanza kumtamani. Mwisho unakuta Muhammad alijikuta tayari ashaingia na yule msichana kimapenzi. Sasa yule msichana akaanza kuwa mjeuri dhidi ya bwanake. Shona amwelewa na mdharau. Ilibidi bwanake arudi kwa Mtume. Sasa Mtume ni babake, kama babake. Kamwambia Mtume vile huyu Zainabu anavyomfanya, hata akamtishia akasema yeye atamtaliki, lakini Muhammad akasema simwache. Mwisho ilibidi yule Zaid bin Haritha hata apatwe na ugonjwa mwingine, hata kufanya kitendo cha ngono hawezi. Ushaona? Na ujeuri kazidi, akamrudia sasa Bwana Muhammad akamwelezea yule msichana anazidi. Muhammad akamwambia sasa ukitaka utaweza kumwacha. Basi alipomwacha tu Muhammad akamchukua akamuoa. Hebu imagine. Alipomuoa tu huyo msichana, watu wa Maka, watu wa Madina, Waarabu walisema hicho kitendo Mtume amefanya si kizuri. Mtoto wako, mtoto wa kupanga ni kama mtoto wako. Nasikia hizo vitu. Muhammad kwa kujidai na ni bingwa kwa kujidai, ndio mara nyingi unaona Wakristo hiki kitabu hichi tunasema si cha Mungu wa kweli, maana hizi haya ziko zinashuka wakati Muhammad amekosa, wakati anajitetea. Sasa ndio Muhammad akadai hivi, aya imeshuka wakati watu wanamwambia umechukua mke wa mtoto wako wa kupanga ni kama mtoto wako uliomzaa. Muhammad akadai aya imefanya nini? Imeshuka katika ile Qur'an sura ya Ahzab aya 33 aya yake ya 40. Muhammad akadai akasema aya imeshuka ambaye yeye si baba wa yoyote. Nasikia hiyo vitu hizo. Watu wa Madina na wa Maka hawakukomea hapo, walishangaa sana, huyu mtu tutamjua ni mtume, kwa nini anafanya hivyo? Kwa nini basi kama yeye unaona, maana unaweza danganya watoto wadogo, hata watoto siku hizi pia huwadanganya. Sasa hebu imagine wale watu walishangaa, kama ilikuwako ni direct Muhammad mwenyewe ndiye anataka kumuoa msichana, kwa nini aseme zaidi ya muoe kwanza? Kwa nini? Alafu yeye ndiye anamchukua sahihi. Muhammad anadai tena aya ilishuka. Ukisoma ile aya yake 50 na 51 unaambiwa yeye ameamrishwa wanawake wote, mabinti, mashangazi yake wote, na wale wanawake watajitoa kwa wanawake wa Kiislamu watajitoa kwake bure, wote ni wake zake. Unaona vile anajidai, anajitetea. Nimesema ushahidi kitabu gani? Quran 30 na ngapi? 33 aya yake 50 na 51. Imagine. Lakini unaambiwa watu wa Maka hawakuwa wajinga, watu wa Madina hawakuwa wajinga, wakaendelea kumkashifu, wanawaambia umefanya makosa. Kwa nini aya zinashuka wakati umekosa? Bas, Muhammad ukisoma hiyo aya yake ya 60 na 61, Muhammad anakasirika, anasema wale wamezoea kutoa udaku kidomodomo. Hebu acha sasa nisome hiyo aya muone Muhammad. Nimesoma sura ya ngapi? 33 aya yake ya 60 na 61. Hebu sikia, baada ya Muhammad kujua watu washajua ujanja wake. Sasa Muhammad anatoa amri ya watu hao wakamatwe, wapigwe, wauawe na wahamishwe. Imagine. Yaani Muhammad anakosa na hataki kuambiwa ukweli. Ni kama vile Waislamu wa leo, tunasoma vitabu vyenu, tunawaambia ukweli, njooni kwa Yesu, amtaki, hata mnatutukana, hata mnatutamania mabaya, hata kuna wengine labda wanataka kutuua, hatujui. Vitu kama hivyo. Hebu tuangalie sasa, tusome ili tupate ushahidi. Kweli Muhammad aliamua watu hao wahamishwe au wauawe, wakamatwe? Nimesema Quran 33 60 hadi 61 inasema hivi: na kama wanafiki, sasa unaona nawaita watu wanafiki, na wale wenye maradhi nyoyoni mwao na watangazao uovu mjini, yani vile wanaongea habari zake, hawataacha visa vyao hivyo vya upotovu. Kwa yakini tutakusalitisha, tutakuondokesha juu yao, kisha hawatakaa umo karibu yako ila muda kidogo tu, kisha itawafika la kuwafika. Hebu imagine, eti huyu ni Mungu kweli anasema hivyo? Maana huyu ni Muhammad anasema, lakini mnaamini ni maneno ya Allah. Yaani sasa ni Allah anasema. Alafu angalia aya yake ya 61. Maaluni hao popote waonekanapo wakamatwe na wauawe kabisa. Hai, imagine. Yaani ina maana hivi, Muislamu unaweza kaa umekosa, lakini hutaki kukosolewa. Yaani ukikosolewa upige mtu ama uue. Sasa wewe fikiria tu kwa akili. Hii ndio dini kweli? Na hii ndio kitabu ya Mungu kweli? Jamani, jamani, tumia tu akili. Mungu ukiangalia katika watu wake kuna kitu Mwenyezi Mungu anasema hapa. Hebu nikuonyeshe kitu hapa.
Kwanza, habari ya kulipiza kisasi Mwenyezi Mungu amekataa. Nitakusomea maneno yenye kuleta amani duniani, na maneno haya ni mazuri sana. Hebu nisome kwanza hapa Warumi 12. Warumi 12 nikusomea yake ya 17 21. Sikiza maneno haya. Msilipe mtu uovu kwa uovu. Narudia kwa wale wanafunzi ambao wako slow learners. Let me repeat. I'm going to read Romans chapter 12 from verse number 17 to 21. Listen. This is the word of wisdom, the love of peace. Inasema hivi from verse 17 to 21. Romans inasema hivi. Msilipe mtu uovu kwa uovu, angalieni yaliyo mema. Angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Kama yamkini kwa upande wenu mkae katika amani na watu wote. Nasikia wapenzi, msilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, nami nitalipa, anena Bwana. Lakini adui yako akiwa ana njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe, maana ufanyapo hivyo utapalia makaa ya moto kichwani pake. Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. That's why I like Christian. This is a good religion, religion of peace, ambaye hata ilipizi. Ukifanya kitu wanakuangalia tu, wanachia Mungu adili na wewe, si wao. Hii ni mafundisho mazuri sana ya Mwenyezi Mungu. Hebu tuangalie hapa. Tunapikua pikua tu vitabu vya Kiislamu. Tunakuja tena hapa kitabu hichi nakiweka kwa kamera, maana Waislamu wana ile ya kutunga vitabu, Pasta Mkorofi, Jehova Matatani, alafu wanakuja wanamkashifu Yesu, wanakashifu Kristo, ni upagani. Maandishi yao wenyewe wameandika, mambo ni yao, wanasema ni ya Wakristo, na ipatikana katika maktaba yote hapa duniani ya Wakristo. Na tumewaambia watuoneshe maktaba ya kitabu hicho Jehova Matatani ama Pasta Mkorofi, mpaka leo hakuna, na ninajua haitakuwa, maana mwenye mwandishi hicho kitabu hicho mimi namjua, lakini sitataka kumtaja hapa, anajua mwenyewe kwa nini lengo lake ya kutunga hicho kitabu, na ni Muislamu, naye alikuwa kwa mwanafunzi pale Nairobi University. Sasa sisi tunasoma vitabu ambao si vya sokoni, si vya barabarani, ambao ni Waislamu wenyewe wameviandika, tena wasomi wakubwa hitajika, tena wa dhehebu la Suni. Ukiangalia hapa vitabu vingi ni Suni. Suni, dhehebu ambalo lina vitabu vyake vingi, Waislamu wake ndio wanajiamini ni Waislamu wa hakika kuliko hawa wanaitwa Shia na hawa Ahmadiyya na Waismailia. Wako wengi tu, si mada yangu hiyo. Hebu tuangalie hapa. Angalia maneno ya Bwana Muhammad vile anawafundisha Waislamu. Na Muislamu akiwa na akili mbovu ashike hivi tu, basi Mkristo utapatikana mahali ulipo, utakuwa unachukiwa tu na mateso kwa Muislamu. Anasema hivi Muhammad, hii ni nimekuambia Bulughul Maram kurasa wa 542 hadithi nambari 9, imenenwa na Abu Huraira. Huyu Abu Huraira ni bingwa wa hadithi katika vitabu vingi sana. Ukienda Bukhari na vitabu vingine, huyu jamaa anaongoza hadithi zaidi ya 5,000 na mamia. Inasema hivi Abu Huraira amesimulia Mtume amesema, msianze kuamkia Mayahudi na Wakristo, yaani Manasara, mtapokutana na mmoja wao njiani, msongezeni upande wenye dhiki zaidi. Haya, sasa hata sijui nitasemaje. Yaani Muislamu anapokutana na Mkristo usimwamkue kwanza, msongezeni upande wa njia tena yenye dhiki nyingi sana. Yaani Muislamu akikuona tu, hata kama hujamfanya kitu, anakutakia dhiki, kama hujui ndio maana yake, kwa kauli ya Mtume Muhammad, mafundisho yake. Sijanena kwa chuki hii hapa, ili kuweka vitu wazi. Hebu tulinganie hayo mafundisho ya Bwana Muhammad na mafundisho ya Kikristo. Mathayo 5. Sikiza maneno haya. Jamani, jamani, ndio maana tuko hapa kuelimisha dunia. Njooni kwa Yesu Bwana. Yesu anawapenda. Muwe wapole kama vile Yesu. Mambo hii ya vita, matusi, kuteka watu nyara, kuchukua mali za watu, kulipua mabomu, makundi ya kigaidi. Hii mambo ni mbaya. Hata kuna Waislamu wengi zaidi najua wapendi vitu kama hivi. Hebu ngoja nikuulize Muislamu, Wakati gaidi anaweza vamia hata nyumba kubwa kama vile tuseme mfano ile tarehe 21, yani ilikuwa kwa 2021 mwezi wa 9. It was when? It was 20 what? 2013 mwezi wa 9, wakati ile jumba lilikuwa linajulikana kama nini? Westgate ilipovamiwa. Ile jumba ile unaambiwa ni jumba kubwa sana la biashara. Na pale biashara nakumbuka hata ilikuwa kuna biashara za Waislamu hapo ndani. Na hata kama hauko na biashara hapo ndani, pale kunaingia kila mtu, Mkristo, asiokuwa na dini, vitu kama hivyo. Sasa gaidi anapolipua jumba kama lile, wewe unaona vipi? Lengo yeye analipua Wakristo ndio wafe kwa wingi, lakini pale kuna Muislamu mwenzake. Pale pia kuna biashara ya Muislamu. Kwa hivyo kwa ufupi, gaidi si mtu mzuri. Hiyo mpate kujua. Najua wanafanya hivyo kwa sababu ya mafundisho haya tunayasoma katika vitabu vyenu. Lakini si vizuri kabisa. Maana Waislamu wana kitu, kabla hujajua kuna kitu kinaitwa jihad. Hicho kitu yani hata Muhammad anawaambia kila mtu atapokufa bila kupigana jihad, basi hatakuwa miongoni mwa umma wake. Muona vitu kama hivyo, yani anasisitiza Waislamu mpaka lazima wapige watu vita, ndio maana yake. Na si nasingizia, viko hapa, hata ni vile sina wakati wa nini. Alafu ukiangalia pia kauli yake anasema yani Waislamu waue na wao pia wauliwe. Yaani Muislamu kwa hivyo ukisikia sauti huko hatarini. Yaani wewe una mjibu wa kuua watu na wewe pia uuliwe. Ndio unaona sikia zile nchi kama vile unakuta kule Afghanistan, nchi kama Syria, nchi kama pale wa Israel na wa Palestina, nchi kama Iran, nchi nyingi Somali, kule Nigeria, kule north of Nigeria, Boko Haram. Nakuta kule mtu anajitoa mwanga, anafungua bomu, anaenda kulipua watu makanisani ama katika nyumba za biashara. Yaani anakufa mmoja, anakufa na watu wengi. Hebu niambie vitu kama hivyo jamani. Ni nabii gani amefundisha watu hivyo? Ni dini gani imefundisha watu hivyo? Maisha ya watu, wewe unajitoa paka wewe mwenyewe ufe na uwe wenzako. Ah! Halafu hebu niambie mtu akiwa na roho kama ana tofauti gani na devil worshipper? A devil worshipper is ready to kill and is ready to be killed. He don't care. Ndio hiyo vitu tunaona kuna hatari, tuna mashaka na hii dini ya Kiislamu. Tuna mashaka na mafundisho ya Muhammad, tuna shaka na Quran, tuna shaka na vitabu vya hadithi. Maana tunaona hakuna amani, ni vita, chuki, kifo. Vita, chuki, kifo. Hakuna amani. Ai, jamani. Hebu angalia kitabu hiki nikusomea hapa uone vile Bwana Muhammad anavyosema. Kwanza acha nisome hapa habari za Bwana Yesu. Tumeona pale Muhammad anasema wanapokutana na Wakristo wasiwasalimie na wasogeze wapi? Kando ya njia, tena mahali kuna dhiki sana. Hebu tulinganie na mafundisho ya Mungu wa kweli aliyeziumba mbingu na nchi na bahari. Tuangalie, inasema hivi: mmesikia kwamba imenenwa, mpende jirani yako na umchukie adui yako. Niko katika Mathayo 5, nimeanza 40 na ngapi? Nimeanza 43. Kwa kuwa ni mwalimu na tuko darasani bila chuki, najitoa mwanga kusomea aya 43 mpaka 48 ili upate elimu, ulinganie na ile tumesoma kule kwa Bulughul Maram ukurasa wa 542 hadithi namba 9. Tuone kauli ya Muhammad ili Wakristo na Wayahudi watapopatwa wateswe na wasogezwe kando ya njia na wasipewe salamu. Sasa sikiza hii Mungu wa kweli aliyeziumba mbingu na nchi. Inasema hivi: mmesikia kwamba imenenwa, mpende jirani yako na mchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, huonyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Maana mkiwapenda wanaowapenda nyinyi, mtapata thawabu gani? Hata watoza ushuru, je, na hawafanyi hayo hayo? Tena mkiwaamkua ndugu zenu tu, mnatenda tendo gani la ziada? Hata watu wa mataifa, je, nao hawafanyi kama hayo? Basi nyinyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Haya, unaona Yesu hajaweka mipaka tu ya salamu kwa wale Wakristo wake. Amewaambia tusalimie kila mtu, maana Mungu wa mbinguni ananyeshea mvua watu wote, waovu na wema, na hata jua hivyo hivyo.
Na tutapofanya hivyo kuamkua watu bila ubaguzi, basi hata Baba yetu wa mbinguni ndiye atafanya nini, ndio atakamilika. Lakini upande wa Muhammad anaweka chuki, na ndio maana Waislamu wanakutana wenyewe kwa wenyewe, wasalamu alaikum. Kikutana na Mkristo ananyamaza tu, maana kuambia habari ya kushinda ujambo, basi. Ingekuwa ni bora hata huyu Mkristo pia umwambie wasalamu alaikum, maana umtakie amani pia naye, kwani yeye hataki amani? Lakini utakuta mafundisho kama hayo kweli yanaleta maafa dunia na hatari kubwa hapa duniani. Kwa kufunga funga ukurasa, nataka nisome hapa hadithi chache hapa, alafu uone tu kauli ya Bwana Muhammad jinsi ameleta mafundisho ambayo watu wengi hata wanaogopa sana. Ndio unaona sehemu nyingine kama Marekani. Marekani kule na Uingereza na nchi zingine za uzunguni wanaogopa sana dini hii ya Kiislamu. Hata nafikiria nyinyi pia mnachunguza vyombo vya habari, mnaona huyu refari bora kutoka nchi ya Somali alikuwa amechaguliwa na shirikisho la kandanda ulimwenguni FIFA ili aende afanye nini? Aende asimamie hii kandanda inayochezwa ya kombe la dunia. Lakini unaweza kuona inachezwa katika nchi tatu, Marekani pale na Canada na Mexico. Lakini unaweza kuta kule Marekani wameweka strict, yani wana hofu kwa sababu watu wengi hasa mataifa ya Kiislamu wana chuki na Marekani, sijui chuki ilitokea wapi. Sasa wana hofu wanaweza fanya pale ila wakaharibu, wakalipua hata mabomu ama hata wakalenga mtu. So huyu refari ni mzuri, hata nilimwangalia bado kijana. Alichaguliwa refari bora, ana maneno. Sasa unaona kwa vitendo vya uovu vinaharibia watu wengi, ambapo hata wahusiki watu wazuri tu. Kama vile mimi najua kuna Waislamu wazuri tu, tunaishi nao vizuri, tunasaidiana kama ule wanadamu. Ana neno, yeye atashika dini yake na mimi nashika dini yangu kama wanadamu, na tunaishi, tunajua Mungu atakayekuja kuhukumu. Lakini kuna wengine chuki, akikuona kulingana na mafundisho ya Bwana Muhammad, yeye anaona hata ustahili kuishi ni uwawe tu, wewe ni kafiri. Hiyo hapana. Sisi tuliumbwa na Mungu, na Mungu aliyetuumba hata ndio wa kweli, hata ndio wa mwanzo ameleta dini ya Kikristo, ndio mafundisho yake yako sahihi, ambaye ameweka amri zake 10, akaweka katika ile ya 6 usiue, Kutoka 20 aya yake ya 13 usiue, full stop, hajaongeza kitu. Na hiyo imekauka hiyo, na hiyo ni ujumbe umefika, usiue. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu aweze kukubali mwanadamu kufanya nini? Kuua mwanadamu mwingine. Unaona? Kuna hadithi nyingi tu hapa ambapo hizo hadithi hata sina time mimi ya kuzisoma. Hadithi hizi Muhammad anahimiza Waislamu, kila Muislamu ahakikisha asife kabla hajaenda jihadi. Jihadi ni nini? Jihadi ni vita ambavyo kupigania njia ama dini ya Allah ambayo ndio hii dini ya Kiislamu. Yaani huo uko tayari kuua ama kuuliwa kwa sababu ya imani hii. Ukiangalia hata katika Quran Sura Toba aya ya 111. Angalia mambo haya. Muhammad, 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 Muhammad. Hey. Tutasoma hapa. Kwanza acha nisome Sura Toba aya yake ya 5 na ya 9, ya 29, alafu nitakusomea aya yake ya 101. Hebu tuangalie. Sikiza mafundisho ya mtume wenu, msione nasingizia. Yaani anatangaza vita tu, kuua. Hakuna amani dunia nzima. Na ujue usisahau, anatangaza wakati wa neema. Maana nimekuambia wakati wa neema na wakati Yesu amekuja, amezaliwa, na mpaka siku atakuja kuhukumu ulimwengu, mpaka siku ya kiyama, ama wakati atakuja kuchukua kanisa lake. Wacha niongee hivyo. Ni wakati wa neema, hakuna kuua mtu tena kwa masuala ya dini, hakuna, ama masuala ya imani hakuna. Na ukiona mtu anafanya hivyo, sasa sio dini ya Mungu, ni ya shetani. Haya, tuangalie katika Qur'an Sura Toba yake ya 5, na nitakusomea pia yake 29. Usikize maneno ya Muhammad. Anasema hivi: na ile miezi mitukufu itapokwisha, ile miezi minne waliopewa, basi waueni, piganeni na washirikina popote mkutanapo, na wakamateni mateka kama wanavyokufanyieni, na wazungukeni na wakalieni katika kila njia. Lakini wakitubu Na wakisimamisha sala na wakatoa zaka, basi iacheni njia yao, waacheni. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa kurehemu. Haya, muona hii mambo, washirikina wakipatikana bwana, wauliwe, wapigwe vile wanaowafanyia. Haya, twende aya yake 29. Sikiza habari hizi za Bwana Muhammad. Ndio unaona mataifa ya Ulaya yanachukia sana dini ya Kiislamu, yaani wanahofu tu, tukiwaruhusu huku wataanza kuua watu. Inasema hivi sura ya 9, yani Suratul Toba aya 29 inasema, piganeni na wale wasiomwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, wala hawaharimishi alivyoviharamisha Mwenyezi Mungu na mtume wake. Yaani ukiona kama ana ubinafsi huyu mtume wa Kiislamu, ubinafsi na mtume wake. Mbona asemi na mitume wake? Anasema na mtume wake, yaani ni yeye tu. Na yeye amekuta mitume wengi hata wanadini tayari ya Kikristo. Sasa yeye ni kama anataka tu kumwaga damu. Unaona? Alafu na mtume wake, amesema mtume wake, si mitume wake. Wala hawashiki dini ya haki, yani ni Uislamu. Miongoni mwa wale waliopewa kitabu, waliopewa kitabu yani ni Wakristo na Wayahudi. Piganeni nao mpaka watoe kodi kwa hiari yao, ali wametii. Haya, yani sisi tupigwe vita. Muislamu unasikia? Sasa sisi tumefanya nini sisi? Sisi tuna dini yetu, tunafata vile tumeagizwa tufate na Bwana Yesu. Nyinyi mna dini yenu, mnafuata vile mmeagizwa mfuate na Allah. Sasa sisi tupigwe, tumefanya nini? Tena tuuliwe? Bwana, fikiria tu. Hata tuache dini ili wanadamu, upige mwenzako kwa misingi gani? Umuue mwenzako kwa misingi gani? Waislamu, vitu vingine muangalie, lakini muachane navyo, mvisome, muachane navyo. Mkifanya hivyo hata nyi wenyewe mnajua tu hii si ukweli kabisa. Hey. Tena tutoe kodi, tupigwe alafu tutoe kodi sisi manasara. Jamani, hii ni hatari, hii ni hatari. Haya, nimesema mimi sitataka kuongea maneno mengi. Tumeona vita kila mahali. Yesu Kristo, hata Muhammad mwenyewe anajua kwa Yesu Kristo njia zetu ndio ziko sahihi. Muhammad anawahimiza bwana, mufate njia zetu. Sisi hamtaona hata utukane Biblia, hata uchome. Nimeshuhudia watu wengi wamechoma Bible, wengine wamekikanyaga, wengine wamepasua. Wakristo wanaangalia tu. Lakini katika umma wa Kiislamu, hebu nenda ukanyage Quran ama upasue tu kama hutataka kifo. Hata usiende mbali. Hata hapa hapa Kenya kuna sehemu kama Garissa, nenda ukanyage nini? Ama Mandera, nenda ukanyage Quran, Waislamu wakuone uone. Angalau kwa mimi siwezi fanya hivyo, maana mimi nina heshima moja na hekima moja. Mimi hata kama sipendi kitabu najua si cha Mungu. Kukidharau ama kukitia moto, mimi siwezi fanya kitu kama mbele ya mwenye huyo, maana pia umemdharau. Hata kama imani ya mtu uipendi, heshimu kitabu chake na uheshimu imani yake. Kitu tutafanya tu hapa ni kuelezana ukweli kulingania haya. Akipenda haje, kama hataki muache. Lakini mambo yetu hata eti Muislamu aje akanyage Bible ama achome, eti Wakristo wampige, hautaona. Watu unaona na kuangalia tu. Kwa sababu gani? Allah tayari alikuwa ashaambia Waislamu. Ndio naambiaga mara nyingi huyu Allah si Mungu. Kusoma Qurani sura ya 47 aya yake ya 9, unaona Allah anawaambia mkiinusuru dini yangu na mimi ndo ndawanusuru. Sasa kwani huyo Mungu hana uwezo wa kunusuru dini yake mpaka Waislamu wainusuru? Vitu kama hivyo jamani. Waislamu tusaidianeni, tuone vitu vinaenda vipi, si kwa chuki. Yaani huyu Allah ashindwe kuinusuru dini yake mpaka waambieni nyinyi muinusuru kwa njia ya vita. Hiyo haingiani. Haya, angalia aya zingine hapa ndani ya Qurani, nikienda kufunga funga kazi hapa. Hiyo sura Toba nitakusomea aya yake ya 111 uone maneno ya Bwana Muhammad vile amewaweka Waislamu katika mambo magumu, na Waislamu mambo haya wameshindwa hata kuyajua. Yaani sijui niseme nini. Aya yake ya 111 Anasema hivi, Mwenyezi Mungu amenunua kwa Waislamu nafsi zao na mali zao, watoe nafsi zao na mali zao katika kupigania dini hii, na yeye awape pepo wanapopigana katika njia ya Mwenyezi Mungu. Wanaua na wanauawa. Hai. Muslim, are you together? Can you listen this? From your Lord Allah, the way he is saying. Yani anasema hivi, let me repeat again. Inasema hivi, Mwenyezi Mungu amenunua kwa Waislamu nafsi zao na mali zao, watoe nafsi zao na mali zao katika kupigania dini hii, ili yeye awape pepo. Wanapopigana katika njia ya Mwenyezi Mungu, wanaua na wanauawa. Hii ndiyo ahadi aliyojilazimisha Mwenyezi Mungu katika Torati na katika Injili na katika Korani. Imagine, nowhere in the gospel when God command people to kill others or to kill themselves ndio wapate pepo. No, this is a very big lie. In Deuteronomy, the way I stated earlier, yes, people were killing each other because of the faith, and it was command from the Lord in Old Testament. But when Jesus came, hakuna vitu kama hiyo kuua tena. In gospel, because here I can say in Injil, ametaja Injil. Eti pia hiyo, no, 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 no. Which books of Injil? There is Matthew, Mark, Luke, and John. Which one? And there is other books like Act of Apostle and Romans and all the book in New Testament. Nowhere when the Lord command people to kill each other because of the faith. No, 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 no. This is a very big lying. And this big lying came from Satan. Because when you, the way we read the book of John chapter 8 verse 44, tumeweza kuona shetani alikuwa muongo na muuaji na baba wa uongo. Hakuna kitu kama hii katika Injili. Yaani hawa wanahimizwa waue na wauawe. Na mambo hayo pia yako katika Injili na Korani na Torati. Na nani atakaye atekelezaye zaidi ahadi yake kuliko Mwenyezi Mungu? Yaani mpaka Mwenyezi Mungu anatajwa hapo, hiyo ile ionekane ni yeye amesema. Hey. Basi furahini kwa biashara zenu mlizofanya naye Mwenyezi Mungu, na huko ndiko kufuzu kukubwa. This is a very big qualification to go to heaven. When you kill somebody and people kill you. Yaani mmenunua nafsi zenu na mali yenu, lakini si hivyo tu, yaani hata ukifa. Jamani Waislamu, vitu vingine tuangalie sana. Hebu tuangalie hapo katika sura hii 33 aya yake ya 6 tumalize, maana somo hili ni kubwa, lakini tutaachia hapo. Haya, sikizeni Waislamu tena, sura ya 33 aya ya 6 inasema, na nabii ana haki zaidi ya Waislamu. Yaani huyo nabii wenu yeye ana haki zaidi ya Waislamu wote, na bila shaka yeye pia ni Muislamu. Sasa yeye ana haki zaidi ya Waislamu wote. Mimi najua tu katika Biblia, wacha manabii wengi, mwenye haki pekee ni Kristo Yesu. Yeye ndiye hakutenda dhambi, yeye ndiye hakuzaliwa kwa njia ya ngono, na yeye ndiye yuko mbinguni. Lakini hawa manabii wote ukienda kwenye makaburi zao kuna mifupa. Sasa hapa Muhammad ajipigia debe, yani yeye ana haki kuliko Waislamu waliomfuata, kuliko nafsi zao. Lazima wamkinge mtume. Oh, ndio maana mnapiga watu mtume akitajwa kwa ubaya, kumbe ndiye aliwaamuru. Lazima wamkinge mtume hata kwa kutoa roho zao. Oh, that's why you kill people, because they are speaking against your prophets. This is how he states, he told you. Ndio nawaambia ni mara nyingi nimeanza kusema Waislamu wengi hawana hatia. Hata msiwachukie Wakristo, mnavuka mpaka kuwachukia Waislamu kwa sababu ya mafundisho yao. Wao hawana makosa. Ni Muhammad ndiye amesema. Na Muhammad alikuwa kama mwanadamu kama sisi. Anadamu kama sisi. Hana makosa. Mwenye makosa ni shetani. Mnalaumu Muhammad kwa nini? Shetani. Unaona?
Alafu endelea kusema lazima wamkinge mtume hata kwa kutoa roho zao, zeuze mali na wakeze ni mama zao. Haya. Sasa hata hii aya pia inawakoroga nyinyi Waislamu. Sasa wakeze mtume ni mama zenu kivipi? Na nyinyi mnasema Mungu hawezi kuwa na mtoto. Maana mtu akiwa na mtoto mpaka awe na nani? Awe na mke ili wafanye kitendo cha ngono. Sasa huyu wake za Bwana Muhammad na mama zenu kivipi? Kwetu sisi hatuna shida. Sisi tunajua, mimi kivyangu ninajua hii aya inamaanisha yani wake zenu mtume na mama zenu kuhusu masuala ya imani, sio kwa kizazi. Ndio unapoona Mkristo anaposema Yesu ni mwana wa Mungu pia kwa masuala ya imani, si kwa kizazi cha ngono. Sijui tuko pamoja. Acha niwafundisheni leo kidogo pia. Alafu basi nasoma hii aya ya mwisho nimalize, inasema hivi. Na wakeze ni mama zao, na wenye nasaba wana haki zaidi wao kwa wao, kama kukiridhiana na kuozana na yaliyo kama hayo katika kitabu cha Mwenyezi Mungu kuliko Waislamu wengine, na hata wakiwa muhajir waliohama kutoka Maka kuja Madina kwa ajili ya dini. Lakini kama mkifanya wema kwa marafiki zenu ni vibaya. Haya yamekwisha andikwa kitabuni. Haya my friend, nataka kuachia hapo Waislamu nikiwaambia hivi, kama hii dini ya Kiislamu ukiingia unakaribishwa vizuri, lakini kutoka unauliwa, si dini ya Mungu. Nawaambieni tu peupe na hapo siwabembelezi. Tumeweza kuona hata nyinyi wenyewe mnajua Waislamu wa kawaida na hata wale wakubwa, mtu akiingia kwenye makundi za kuabudu shetani huwa anakaribishwa vizuri na analishwa kiapo, na pia siku ya kutoka anauliwa. Sasa kama kule akiingia anakaribishwa, kutoka anauliwa, na nyinyi kwenyu mnafanya hivyo, nyinyi mnaona kuna tofauti? Siongezi kitu, siseme kitu, jibu mnalo wenyewe. Yaani mtu akiacha imani anauliwa? Hapana, hii haitakuwa haki. Mtu wote, nchi nyingi zenye demokrasia, mtu wote akiwa mwenye miaka zaidi ya 18 ana uhuru wa kuamua na uhuru wa kuchagua. Kama vile katiba zetu ni safi sana, katiba ya Tanzania, ya Kenya, ya Uganda, unapatia mtu uhuru wako kuabudu na uhuru wako wa kusema na uhuru wako wa kuabudu. Hata mawakili wanajua, hata mahakimu judges wanajua, wataalamu wa sheria wanajua vitu kama hivyo. Lakini ukiona dini ya kulazimisha mtu jambo na kutenga mtu na kuua, hapana. Hata Mungu mwenyewe ni mwenye demokrasia. Ndio unaona katika Yeremia 1:8 anasema, nimeweka kati yenu njia mbili, ya uzima na ya mauti, chagua mwenyewe. Hata Yesu mwenyewe pia amesema kuna njia mbili, pana ni ya wengi endaye jehanamu, na nyembamba imesonga na ina wachache endaye uzimani. Katika kitabu kile cha Mathayo 7 kusoma aya yake ya 13 14. Kwa Mungu there is freedom of choice. Choose yourself where there is right. It is better for you to choose yourself rather than somebody to force you. Mimi nimewachia hapo. Fuateni njia za Wakristo vile mtume wenu mwenyewe amesema. Hadithi ya kitabu cha Lulu al-Marjan ni hadithi nzuri sana. Vile mtume wenu amesema, fuateni njia zetu ambayo hazina shida yoyote, mfuate njia zetu. Hizo njia zenu zina shida na zina shaka. Nataka kusomea hapa hadithi nzuri tu, ambapo hadithi hizi mtume wenu mwenyewe ndiye amesema, si sisi, ambapo hadithi hii inahimiza ya kwamba Waislamu waone ya kwamba Wakristo ndio wana njia iliyo bora zaidi. Nataka kutafuta hii hadithi ya 1000 na ngapi hapa tuone Mtume Muhammad anawaambia mtazifata njia za wale waliotangulia kabla yenu, yani Mayahudi na Manasara. Maana aliposema hivyo maswahaba wake waliuliza, unakusudia wakina nani? Manasara, yani Wakristo?
Na Wayahudi? Mtume akasema kumbe nani? Yaani ni hao. Sikiza bwana, mfuate njia zetu. Njia zetu ni nzuri sana. Waislamu mnasikia mambo kutuambiaga tuame Uislamu ndio dini ya kweli. Sikizeni kauli za mtume wenu vile aliwaambia, si mimi. Hii hapa, sikiza hadithi nambari 1708, anasema hadithi ya Abu Saidi Khudri kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, walai mtazifata njia za waliokuwa kabla yenu, shubiri kwa shubiri, dhiraa kwa dhiraa, kiasi kuwa hata kama wataingia katika shimo la burukenge mtawafuata. Tukasema, ewe Mtume wa Allah, unawakusudia Mayahudi na Wakristo? Akasema, kumbe nani? Hadithi hii pia inapatikana katika Bukhari, hadithi nambari 422 juzuu ya 9. Mimi nimemaliza Waislamu. Nafikiri mmepata kitu, mmeona hatari iliyokuwa duniani, yani mnahamizwa muue na nyinyi muuliwe, ambapo Mungu hawezi fundisha vitu kama hivyo. Na mmefundishwa mchukie watu wengine hata sio imani yenu, mkiwaona wateseni ama kuwaua, si vizuri. Amri 10 za Mungu, narudia nikisema ndio katiba ya Mwenyezi Mungu ya kujulisha hii ni dini ya Mungu na hii si dini ya mtu ya Mungu. Hata nchi yetu ina katiba. Nchi nyingi zinaongozwa na katiba, hata si rais. Rais yuko pale tu kama kichwa, lakini katiba ndio inaongoza. Ndio unaona hata rais akienda kinyume na katiba, unaona maandamano kwa wanasheria na wataalamu wa sheria. Oh, ameenda kinyume na katiba. Kwa sababu gani? Amri 10 ndio katiba ya Mwenyezi Mungu, ndio maana Mungu aliiweka. Na ndio unaona kuna madhehebu mengine hata ya Kikristo hawapendi amri 10 za Mungu. Kwa kisingizio tu wanakuambia ni wakati wa neema, ili waendelee kuvunja amri 10 za Mungu, na hiyo ni kazi ya shetani, hata makosa si yao. Maana lazima Mungu awe na sheria ya kuongoza watu. Hata ikiwa nchi ina sheria, we kwako una sheria, serikali ina sheria. Kwa nini hata waganga wana sheria zao, hata wachawi, hata devil worshipper? Sasa Mungu akose sheria, Mungu ndio nani? Mungu ni wazimu. Sasa Mungu ana sheria. Sasa yoyote atakayeenda kinyume na sheria za Mungu si wa Mungu. Mungu amesema usiue. Sasa wewe unaona imani yako inakuhimiza ua. Wewe unaona ni vizuri kweli? Mimi naachia hapo na kuita kwa mikono miwili na kwa roho mkunjufu bila chuki. Njoo kwa Yesu. Batizwe, uokoke, utafute kanisa linalofundisha ukweli na Mwenyezi Mungu atakubariki. Hata ukipenda vile nimekupatia ujumbe wa kuokoa, we pia unaweza ukaniombea, unaweza kusapoti pia ujumbe ukawafikia wengi, maana mambo haya hutaambiwa. Na ingekuwa ni bora tu Waislamu muambiege watu hivi, watu wajue. Watu wajue hivi. Wakati tunahubiria mtu Uislamu ni dini nzuri yake, waambieni pia, na ujue siku utatoka utauliwa, alafu uone kama utapata mtu. Na pia umwambie hata ujue pia shetani pia tunaabudu naye, maana pia mtume alimsilimisha shetani na kizazi chake. Uone kama hii dini yenu itapata mtu. Na ndio naona siri za Waislamu wameficha. Kusoma Quran 3:28. Waislamu wameficha siri zao, wameambiwa wasiambie watu. Lakini ajabu nyinyi mnataka kujua siri za wengine. Asante, nimewakaribisha kwa Yesu. Nimeanza na dua na nafunga na dua. Tuombe. Mungu, katika jina la Yesu, asante kwa kuniongoza kufunua siri hii, ambapo kwako kuna neema sasa, na neema hii itadumu mpaka siku tutakapokuja Yesu. Tusiue wenzetu kwa sababu ya imani. Umepeana uhuru wa kuabudu. Muhukumu ni wewe na umesema kisasi ni chako. Si sisi kuua wenzetu. Maana tunaua mtu leo amekosa dhambi hili na kumbe sisi pia tumekosa hii. Tunaua mtu ameiba na kumbe sisi jana tulizini. Tunaua mtu amedanganya na kumbe sisi jana tulifanya nini? Hata tuliabudu masanamu. Mungu, umeona mwanadamu ana haki ya kumhukumu mwanadamu mwingine. Ndio awali katika Agano la Kale ulifanya hivyo. Lakini baada ya Yesu neema ukaileta iko nyingi ya kutupatia nafasi ya pili katika ufalme wako. Tusaidie wanadamu wenzetu na marafiki zetu hawa Waislamu wapate kuelewa mafundisho haya ambayo nimewajuza, ikiwa wataamini kabla ya kiama, ili wasiende kwa moto wa Jehanamu. Saidie Wakristo wengine ambao bado wanasuasua na bado wanashaka na imani hii. Saidie viongozi wote wanene ukweli, wasinene uongo na kupotofu. Na zaidi sote utapokuja tuwe ni kundi kubwa kulaki mawinguni. Asante Yesu, umetulinda mpaka mwisho. Jina lako tumelitukuza kama vile ujumbe ulitupatia. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.